Kwa majina naitwa Mariamu Idi Kiandiko. Tunashukuru serikali kwa kutufanyia mambo mradi huu wa DDC, kwa sababu migogoro tuna hakika itaisha na imeisha. Tunachosubiria tu ni zoezi la kupata hatimiliki zetu, na pia tunaona maendeleo ya DDC yanavyoenda ni vizuri, na hadi sasa hivi hakuna mgogoro wowote zaidi ya wananchi kushukuru na kufurahi kupimiwa maeneo yao. Tunawashukuru sana tena sana, tunashukuru sana serikali. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutetea sisi wanawake. Maana tulikuwa tulali, tunawaza tutafanyaje kuhusu DDC, tutafanyaje kuhusu wenye mashamba. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu tutalala na maendeleo tutafanya, na wanawake sasa tuko tuna amani zote. Tunashukuru sana kwa hilo.
Naitwa Steven Kisima, ni mkazi wa Utulivu Mabwepande. Ninashukuru serikali kwa zoezi ambalo wamekuja kutufanyia la kutupimia viwanja vyetu na kutuhakikishia upatikanaji wa hati. Na tunamshukuru Rais kwa hichi alichotufanyia, kwa sababu ulikuwa unaweza ukakaa huna uhakika na mipaka yako, huna uhakika na kwamba kesho ni nani anakuja na kudai, sijui ni mwenye shamba, sijui ni mwenye eneo, sijui mwenye ardhi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi migogoro imeelekea kuisha katika eneo letu la Utulivu.
Kwa majina ni John Alex Sangawe. Nimekuwa ni mmojawapo muhanga wa maeneo haya kwa sababu tumechukua muda mrefu, lakini tulikuwa tunashindwa kuendeleza kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zinatokea. Yameibuka makundi ambao mbalimbali ambao walikuwa wanadai kwamba maeneo ni ya kwao, lakini mwisho wa siku DDC wametuhakikishia wao kama serikali ya kuwa sisi ndio tutakuwa wamiliki halali, na kwa kutupimia basi tuweza tukafanya maendeleo, maana maendeleo yalikuwa yamesimama muda mrefu kutokana na hizo changamoto. Kifupi tu nasema na mshukuru serikali ya Mama Samia na uongozi wake pamoja na DDC kutuhakikishia kuwa ya kwetu rasmi. Hivyo maendeleo yatakuwa yanasonga mbele. Wito wangu ni kwamba watu tutoe ushirikiano na tuweze kuwa na vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Kwa mfano kitambulisho cha NIDA na kuwa katika eneo la tukio ili kurahisisha zoezi la upimaji liende mbio.
Majina yangu ni William Daniel Bomani. Tuko hapa Mabwepande leo. Tumekuja kuangalia maendeleo ya sehemu ambayo imekuwa na mgogoro siku nyingi. Tumefanya jitihada kuwezekana kupitia kwa wananchi, kuwashirikisha na kupitia mkoani, mkuu wa mkoa akaelewa tunafanya nini ili bodi ya kwetu na meneja mkuu wanapofika huko waweze kupokelewa. Na tuseme kwamba tunaendelea kufanikiwa kwa sababu DDC, katika miradi ya DDC huu ndio mradi mkubwa ambao utaleta mafanikio kwa watu wote na maendeleo ya DDC. Tuna sehemu kubwa kama hii, kama hekta 5,000. Ni matumaini yetu ya kwamba kazi itakuwa nzuri na sio muda mrefu viwanja vya kuanzia kupimwa na kugawiwa kwa wananchi vitapatikana. Tuna kazi ngumu bado. Nitoe wito kwa wakazi wa Mabwepande ya kwamba haya yanayofanya ni kwa manufaa yao. Usiishi sehemu bila kuonekana katika vitabu vya serikali, na wale ambao watafanikiwa kupewa namba ambao lazima wapewe wafanye mpango wa kulipia. Lakini tuwe wito vile vile kwamba wale ambao wanaendelea kujenga, kuleta mchanga na shughuli nyingine wasifanye hivyo, kwa sababu hili eneo liko chini ya uangalizi wa DDC kwa mashirikiano yote ya lazima ili tufanikiwe. Kikubwa katika muda huu wa sasa hivi tunataka kuchonga barabara zionyeshe kila mtaa unakwenda wapi, kila mtu afahamu anakwenda wapi, na hiyo ni ya muhimu kwa sababu unapoanza kupata mji mpya watu waelekeze watapita kwa barabara ambazo zimetambuliwa, na itakapokuwa tayari, na hivi ninavyozungumza greda lipo kazini, tutapata barabara safi za uhakika, na kama kuna zingine zitapita sehemu ambayo kuna nyumba ya mtu, mipango maalum itafanyika kusudi tusiwe na kona za ajabu ajabu kutufanya tena iwe kama squatter.
Na kwa jina naitwa Jerome Dismas Bwanausi, ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la maendeleo la Kariakoo DDC. Nimefurahi kupata fursa hii kwa sababu mgogoro wa eneo hili ni wa muda mrefu na ikatokea mpaka wengine wakaingia katika eneo hili, wakati mwingine hata bila kujua mmiliki ya kihalali wa eneo hili ni nani. Lakini niseme tu kwamba nishukuru hatua ambayo imefikiwa na wananchi ambao wapo katika eneo hili, wametambua dhamira ya dhati ya shirika la maendeleo ya DDC kwamba nia sio kuenda kuwavunjia nyumba.
Nia ni kwenda kuliboresha hili eneo kwa manufaa yao pia, ili hata kila anayekaa katika eneo lake awe na uhalali wa kukaa au amepata hati ya kumiliki katika eneo lake, lakini pia hata miundombinu katika eneo hili inakwenda kuboreshwa na kufanya mabadiliko makubwa katika eneo hili la Mabwepande. Kwa hiyo mimi nawashukuru wananchi, nawashukuru sana viongozi kata wa eneo hili la mtaa, lakini pia nishukuru sana halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa jinsi ambavyo imeonyesha ushirikiano mkubwa sana katika jambo hili, kwa sababu hili eneo pia ni eneo pia la manispaa ya Kinondoni, lakini bila kumsahau mkuu wa wilaya na hasa mkuu wetu wa mkoa kwa jinsi ambavyo amelichukulia jambo hili kwa umuhimu mkubwa kwa lengo la kuwanusuru wananchi hawa kuondokana na makazi holela. Na ndio sera ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha tunaboresha maisha ya wananchi wetu kwa kuwaboreshea maeneo yao kwa kupima na kuweka makazi yaliyo sahihi.
Naitwa Ando Mwankuga, mimi ni mchumi wa jiji lakini pia ni mjumbe wa bodi ya DDC. Tumekuja hapa Maroro kuja kuangalia kazi inayofanyika hapa, lakini niseme tu kazi inayofanyika hapa ni kubwa mno, na lengo la DDC sisi kama bodi hatutaki kunyanyasa wananchi. Tunachokifanya hapa ni kuwajengea mazingira mazuri wananchi kwamba wakae kwa amani. Hawa wananchi walikuwa wamevamia ile eneo, lakini DDC inachokifanya hatuwavunji nyumba zao, tunarasimisha ili wakae kwa amani. Lakini nishukuru tu kwamba tulichokikuta hapa ni kwamba kuna maelewano. Yaani mwanzoni DDC ilikuwa inaonekana kama inakuja kuwavuruga wananchi na kuwanyanyasa wananchi. Lakini nilichokiona leo ni kwamba wananchi wameshakubali, wameona kumbe DDC haikuwa na lengo baya kwao. Imekuja kuwatengenezea mazingira mazuri. Tumeona sasa hivi iko grader pale inachonga barabara za mitaa, ambao kitu ambacho kilikuwa hakijafanyika. Kwa hiyo mi niseme tu general manager wetu wa DDC kazi anayoifanya huku ni kubwa, na vile vile tushukuru tu kwamba tunapata ushirikiano. Tunapata ushirikiano wa manispaa ya Kinondoni, tumepata ushirikiano wa ofisi ya DC mkoa, na hata diwani, amini mbunge wa huku naye naona sasa hivi ameanza kuelewa, anatupa ushirikiano. Kwa hiyo tuambie tu wananchi kwamba DDC haiji kuleta vurugu kwa wananchi. DDC inachokifanya ni kuja kutengeneza mazingira na kwamba tuishi kwa amani. Ili eneo ni ya DDC miaka nenda rudi, na DDC na hati. Wananchi walikuwa wamevamia, lakini hatuwezi kuwaondoa kwa nguvu. Kama ni mapungufu yaliyofanyika basi yamefanyika, lakini sasa hivi tunachotaka ni kuharmonize, kuhakikisha kwamba tunakaa kwa amani na wananchi wanakaa kwa amani. Kile cha DDC kinabaki kwa DDC na wananchi warasimishwe wakae kwa amani. Na hii itawasaidia kwa sababu wakishapata watapewa na hati, itawasaidia kufanya mambo yao mengine. Kwa hiyo nishukuru tu kwa kile kinachofanyika na niombe wananchi waipe support DDC. DDC wasigombane nayo, ila waipe support kwa sababu inawatengenezea mazingira ambayo yatakuwa mema kwao.